Nguvu ya Mungu inatembea ndani ya mtu mwenye imani. Kama unasoma neno kila siku, jifunze kulibadilisha hilo neno liwe imani yenye nguvu katika moyo wako. Amen. Sio unasoma neno la Mungu alafu unajifunza kuogopa vitu vingine. Unajua kuna vitu vingine unavyoviogopa hata huvijui. Nakumbuka kabla sijaokoka kule nyumbani kule si umeme hakuna. Kwa giza limeshona usiku na mchana tuliacha mfuko mlangoni. Tuliacha mfuko kwenye kinu. Sasa tunatoka nje naanza namuita mwenzangu. We amka bwana, nisaidie kutoka nje. Tunatoka. Sasa tunafungua mlango, tunaona ule mfuko ule umekaa kama mtu. Tunaulizana hivi yule ni mtu au ni kitu gani? Tangulia wewe, tangulia wewe. Tunaogopa kitu hatukijui. Amen. Tangulia, nenda wewe, nenda wewe. Tunaogopa mfuko, tuliweka wenyewe. Tulipoingia ndani tumelala usingizi, tumejisahau. Kwa hiyo ukimwamini Mungu usijifunze kitu kinachoitwa kuogopa. Amen. Kusoma maandiko matakatifu huku hofu imekujaa, tafadhali nataka nikwambie kwamba ndoto zako hazitatimia. Kuna watu mnafanya vizuri sana kwenye kusoma neno. Amen. Kuna watu mnafanya vizuri sana kwenye ibada, na kuna watu mnafanya vizuri sana kwenye neno la Mungu. Mnafanya vizuri sana kwenye maombi. Mko vizuri sana, lakini hamko vizuri kwenye eneo la kumfahamu Mungu na kuzifahamu nguvu zake. Amen. Ya kwamba anaweza kufanya nini katika maisha yako. Na moja ya umaskini ambao unaopata watu ni kutokuelewa Mungu anaweza kufanya nini. Nataka ujifunze kuelewa, utembee ukiwa na imani imejaa inasema Mungu ninayemtumikia anaweza kufanya hili na hili na hili. Amen. Nataka nikwambie hivi, magonjwa yaliyojificha katika mwili wako huwa hayawezi kukuachia kama akili yako haijasema ninajua mnaweza kuondoka. Hata kama nikikuombea, kama akili yako haijui hilo na akili yako haijamwambia hilo tatizo ya kwamba mimi sasa najua wewe unaweza kuondoka, ugonjwa huwezi kuondoka. Ila sasa ukiuambia najua, utaondoka. Ninafurahi sana mtu mmoja hapa siku moja alivamiwa na roho zinasema tulishindwa kumuua kwa sababu kwenye akili yake najua alisema siwezi kufa. Amen. Alisema siwezi kufa, siwezi. Kumbe shetani anataka pamoja na maombi yako, lakini kuna kitu anakitaka kwako, anataka utambue ama ujue kwamba unaweza kufa. Amen. Yaani adui anataka kuwazisha, kuwazisha, kuwazisha akufikishe eneo ambalo unaweza kufa. Nataka nikwambie unaweza ukawa mhudhuriaji mzuri sana wa ibada, unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, lakini kwenye akili yako kama unaamini unaweza kutokufanikiwa na utafanikiwa.